Thank you for the blood of Jesus. Damu ya Yesu bado inaongea. Damu ya Yesu bado ni mbichi msalabani. Damu ya Yesu bado inafungua. Damu ya Yesu bado inaokoa. Damu ya Yesu bado inaponya. Damu ya Yesu bado inatenda mambo makubwa. Damu ya Yesu bado ni mbichi. I call upon the power in the blood of Jesus. Power in the blood of Jesus. Power in the blood of Jesus. Asante Yesu kwa nafasi hii. Yesu, utanena nasi, utatubariki. Kwa jina la Yesu tuomba na kuamini. Amen. Piga Yesu makofi mazuri.
Holy Communion Service. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tu kusiwe na kutembea tembea, ukuwe makini sana kwa muda mchache, dakika kidogo tu 15 tutamaliza na Mungu atakubariki. Holy Communion is not just a religious act. It is a sacred encounter with the life, sacrifice and the presence of God. Watu wengi wamefundishwa ya kwamba meza ya Bwana ni watu wanafanya tu dini. Kuna pasta mwingine alikuwa anafundisha mambo ya ibada kama hii, akawa anatoa ushuhuda ya kwamba kuna watu wanaitwa ritualist. Unajua kuna watu wameingia katika ibada za mashetani, watu ambao wamemeza madhabahu. Unajua si waombezi wale watu naomba deliverance. Kuna siri moja watu hawajajua, kuna altars. Unapoombea mtu deliverance, una deal na mapepo. Kuna madhabahu ya physical na mapepo siku hizi wamejua a new strategy, wanameza altars, wanameza madhabahu zao. Sasa ukideal na mtu agent ambao ameswallow an altar, ile maombi itakulemea sana. Alikuwa anasema kuna ritualist ambaye amekuja kanisani kwao kuwa challenge, akasema kwamba yeye wakati anaingia ritualist, kuna kitu waliambiwa wameze, wakameza an altar something, wakameza ile kitu walichokimeza kinawawezesha kukua astral. Kwa Kiswahili Kizungu tunaita astral, Kiswahili ndio mnaita mwanga. Anaweza akapotea na akaappear anywhere kwa sababu ya ile kitu alikula, alimeza kitu ya kishetani. Sasa akawa na challenge watu wa Mungu pale na Holy Communion. Unajua kama kanisa lazima, kama ni meza ya Bwana, tusifanye religious. Tukishaifanya kuwa ya kitofauti kama vile tumejifundisha asubuhi, without ignorance, itakuwa ya manufaa na faida kwa maisha yako. Nimeombea watu mara mingi ambao hawali nyama, hawali sukuma, hawali vitu vingine, na huwa tunachukua vitu vya kawaida tunavibadilisha, tunaviombea, vinageuka kwa imani, na ule mtu akikula nyama ana allergy tena. Siku ya leo yule mtu akachallenge, na wale wapendwa walikuwa wameombea ile meza ya Bwana, wakaiombea, ikakuwa prophetic, ikakuwa powerful spiritual. Yule jamaa alikuwa amemeza kitu ya kishetani, akachukua ile mikate akawaambia, "Hizi ni vitu umenunua kwa duka hivi nini wewe?" Akameza. Alipomeza ikafika ndani, kukaanza vita. Ilibidi ile kitu ya shetani alimeza kitoke na meza ya Bwana ibakie ndani. Kwa sababu gani? Hiyo haikuwa meza ya Bwana ya kawaida. Hawakufanya religious, walifanya spiritual. Chochote utakachokifanya kiroho kitaweza kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama ni kutoa fungu la kumi, toa with knowledge, usitoe uoneshe, usitoe kidini. Wacha kufanya mambo ya dini, fanya mambo ya kiroho na Mungu atakubariki. Kitu ya kwanza, Holy Communion is a command from the Lord. Kitu ya kwanza, meza ya Bwana ni kitu ambayo imeamrishwa. Yesu ndiye alianza kuamurisha, aliamurisha kupitia Luka 22:19. Luke chapter 22 verse 19. It is an instruction, ni kitu ambacho kiliamrishwa. Yesu alichukua mkate na divai na akazibariki, na aliposibariki akaambia mitume, "Fanyeni hivi kwa kunikumbuka." Hiyo ni maagizo ametoa. Kwa hivyo meza ya Bwana tusije tukaifanya kama dini, tuifanye kama maagizo, kama vile wale watu wanatoa fungu la kumi ya kanisa. I salute you. Kwa sababu gani?
Unajua umuhimu wa kutoa fungu la kumi, ya kwamba ukifanya kazi na upate pesa unatoa. Hauja idolize, haujafanya religious hiyo kitu. That is why Mungu anakutetea na kupigania. Na siku ya leo watu wanafanya meza ya Bwana pasipo kuelewa. This is an instruction. Hiki ni kitu Yesu alituamuru. Kuna watu wahubiri wengine wametokea na mashindano, wanasema huu imeandikwa wapi, huu ina maana gani? Yesu ndiye aliyeamurisha akasema, this is my body which is given for you, do this in remembrance of me, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Kwa hivyo jambo la kwanza, meza ya Bwana, it is an instruction, ni jambo ambalo tumeambiwa tukafanye, tumeamrishwa. Secondly, it is the remembrance with the power. When you partake of the bread and the cup, you are declaring the death of Christ at its accomplished salvation, healing and redemption. Tunasoma Wakorintho wa kwanza 11:26. Wakorintho wa kwanza 11:26. Naomba tutusikue watu wa kutembea tembea, tulia tu mahali. 26 inasemaje? Maana kila mulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki mwaitangaza mauti ya Bwana hata injapo. Maandiko yanatuambia kwamba it remembrance of power. Tunapokula meza ya Bwana na kunywa mwili wa damu ya Yesu ni ukumbusho wa kifo, ni ukumbusho wa wale mambo Yesu alitenda. Jambo la tatu, communion is a participation in Christ himself. Turudi hapo nyuma, Wakorintho wa kwanza 10:19. Hapo tu nyuma, Wakorintho wa kwanza. Hebu kuna mic iko on ama? Wakorintho wa kwanza 10:29 na 26. Unaona kuna mic ilikuwa on. Wakorintho wa kwanza 10:16 inasemaje? Kikombe kile cha baraka tukibarikio, je, si ushirika wa damu ya Kristo? Mkate ule tuumegao ni ushirika wa mwili wa Kristo. Maandiko tu, jambo la tatu, it is a communion, ni ushirika. Tunapokunywa damu ya Yesu, kula mwili wa Kristo, ni ushirika, tunakuwa pamoja na Kristo. Wakati unakula mwili wa Yesu, unakunywa hiyo damu, inakuwa ni ushirika. It is a remember, it is you unapartake, unakula pamoja na Kristo. Kwa jambo lingine, it brings, inalete karibu Kristo, inalete karibu uwepo wa Mungu karibu na wewe, inakulete karibu pamoja na Mungu. Yesu, nguvu za Mungu zinakuwa karibu na wewe. Unapochukua kwa imani ule mkate na ile damu, unasema ninakunywa, it will bring you close, itakulete karibu. Yesu anashuka. Unapochukua unasema this is the body, immediately, mara hiyo moja kupitia hiyo mkate unasema nakula hii kwa mwili wa Kristo mara moja, kwa sababu ni muungano. Yesu anakuwa karibu na wewe. That fellowship comes close to you. Ule ushirika unakuwa karibu na wewe. Jambo lingine la mwisho ni ya kwamba inalete uponyaji, unalete uponyaji. Damu ya Yesu tunapokula mwili wa Kristo unalete uponyaji. Hapo Wakorintho wa kwanza 11, Wakorintho wa kwanza 11:29, Wakorintho wa kwanza 11:29. Wacha tuangalie mwanzo hapo mwisho, hapo nyuma kidogo, mstari wa 27. Hapo first Wakorintho wa kwanza 1:11-27 inasema, basi kila aulaye mkate huo au kunywa kikombe hicho cha Bwana isivyo stahili atakuwa amejipatia hatia ya mwili ya damu Na damu ya Bwana. Lakini mtu ajioji mwenyewe, na hivyo haule mkate na kukinywea kikombe. Maana alaye na kunywa ula na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kutokupambanua ule mwili. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na wadhaifu. Many are dead. Maandiko hapa inatuambia nini? Jambo la mwisho ya kwamba hizi vitu kama hizi, kama hatutafanya na udini, hii damu ya Yesu na mwili wa Yesu inalete uponyaji, inalete afya, mambo inafunguka, lakini inatupatia hatari. Inakwambia, Paulo anasema kwamba mtu akajioji. Mimi nashangaa, naona nimesoma Biblia, lazima tuwe tunafuata Biblia. Nashangaa naona meza ya Bwana inaitiwa watu, inaitiwa watu wa dini zingine, wako na hawajaokoka, wamjui Mungu, wanaambiwa kutakuwa na meza ya Bwana, watu wanaambiwa waletwe, lete rafiki. Hii si kitu ya kuitia rafiki yako, maana ukimkaribisha hajaokoka, hajajioji. Paulo anasemaje? Wengi wamekufa, wengi ni wadhaifu ndani katikati yenu. Kwa sababu gani? Kwa sababu walifanya bila kuelewa. Siku ya leo tunapoifanya na kuitakasa meza ya Bwana, tusiifanye kama nini, inaleta uponyaji, inaleta neema. Hii kitu nafikiri ulikuwa mgonjwa, it will heal you. Kama kulikuwa kuna mambo yamekataa katika maisha yako, because it is the body of Christ, kwa sababu ni mwili wa Kristo. Tumeanza kwanza ya kwamba when you partake, unapokula unakaribisha Jesus himself comes to fellowship. Yesu anashuka. Sasa unapoikula, kama kuna anga zako zilikuwa zimefungwa, chochote kilikuwa kinakukamata, kinakuachilia. When you do it, unapokifanya kwa roho, sio kwa dini. Ule jamaa alienda kuchallenge kanisani, akasema atachukua na atakula. Kuna kitu ya kishetani alikuwa amemeza. Alipokuwa amemeza, kwa sababu ile meza ya Bwana haikuwa ya kawaida, ile kitu cha kipepo kikatoka kikaruka. Na kuombea siku ya leo, unapokula na kunywa damu ya Yesu, chochote ambacho sio cha Mungu ndani yako kitachomoka, kitatoka katika jina la Yesu. Kama ni sumu, ni magonjwa ndani ya mwili wako, it will jump out by the blood of Jesus.
Kupitia damu ya Yesu tunapokula na kunywa, this is a command. Hii ni mambo ambayo tumeamrishwa tuwe tunafanya, lakini usifanye katika mwili, usifanye. Kwa nini maandiko nasema wako wengi wamekufa, wako wengi ni wadhaifu, wako wengi wamelemewa, wamelemaa kwa sababu walifanya kwa njia isiyo sawa, walifanya ndani ya mambo. Paulo anasema ukajioji, examine yourself. Kama utakuwa umejioji, hii kitu haitakuletea madhara, itakuwa ya faida kwako, haitakuwa ya kawaida, kwa sababu siku ya leo tunakataa kuifanya na udini, tutaifanya ya kiroho, tutaifanya ya kiroho ili tumwambie Bwana as we partake, tunapokula na kunywa meza yako siku ya leo, kama kuna magonjwa, kuna mapepo yamekatalia, chochote kimekatalia ndani ya mwili, Baba, kikachomoke, it will be flushed out, kitatolewa by the blood of Jesus. Communion of the blood of Jesus. Meza ya Bwana tunaikula. Yesu akasema mufanye hivi kwa kunikumbuka. Do this in the remembrance of me. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Na maandiko nasema in that night damu ya Yesu. Maandiko inasema ya kwamba tukapate kujioji. Tukishajioji, Yesu ndiye alianzisha, anasema tufanye hivi kwa kumkumbuka. Kitu kingine ya mwisho kabisa, inaleta communion. It brings communion and fellowship together. Watu wanapokula meza ya Bwana na kunywa damu ya Yesu, inaleta communion together, inaleta ule ushirika karibu, inaleta watu kuwa na karibu, kwa sababu ina resemble Jesus. Tunapokula siku ya leo,
All of us, sisi zote tutaletwe karibu, tutakuwa watu mmoja. It will bring communion, itatupatia communion, itatupatia umoja, itatuweka pamoja, kwa sababu ni mwili wa Kristo. Mwili wa Yesu na damu yake huwa haileti mtafaruku, it brings communion. Hiyo ndio sababu inaitwa Holy Communion. Inalete watu kuwa na umoja, watu wanaletwe karibu, inakulete karibu na Kristo. Wewe mwenyewe binafsi unapokula mwili wa Yesu, unapokunywa damu yake, Yesu mwenyewe anakuwa karibu. He comes immediately, kwa sababu anasemaje? Fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Jambo lingine tumesema it resembles death, sacrifice, resurrection. It is power. It resembles power. Kwa hivyo, kwa sababu it resembles power, inadhihirisha nguvu za ufufuo na kifo na sadaka Yesu alitoa. Ndiyo nimekuambia siku ya leo, tunapoenda kuitumia, tunapoenda kuichukua kwa jina la Yesu, watu watapona, watafunguliwa, njia zako zitafunguliwa. Chochote kimeingia kwako ambacho hakitakikani kitatolewa katika jina la Yesu Kristo. Maandiko inasema na hivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila munywapo kwa ukumbusho wangu. Akasema tufanye kwa ukumbusho. Tunapochukua kunywa na kula, tunafanya kwa kukumbuka, tunafanya kwa ukumbusho. We are remembered. Kwa nini tunakumbuka nini? Sadaka ile Yesu alijitolea, kufa na kufufuka kwake. It is a remembrance. Tunavyofanya hivi tunakumbuka, tunakumbuka vile Yesu alifanya. Yesu akajitolea kama sacrifice, akapigwa, akaingia aibu, akateswa. Ninapoikula na kuikunywa, nakumbuka vile amenipenda, nakumbuka vile ameniokoa, nakumbuka vile alinipenda kama sijamjua, nakumbuka vile kwa mapigo yale yake msalabani alisema it is finished, chochote kimeisha. I remember, nakumbuka the power of resurrection, nakumbuka nguvu ya msalaba, nakumbuka huo ushindi, nakumbuka vile yote yaliisha, nakumbuka magonjwa yakaondoka, laana zikavunjwa, wa milango ikafunguka kupitia damu na mwili wa Yesu. Laana zilivunjika, magonjwa yalipona, shetani alishindwa. Hiyo ndiyo tunakumbuka leo, tunakumbuka ule ushindi ambayo Yesu alituletea kupitia damu yake na mwili wake. Tunakumbuka ule ushindi, tunakumbuka zile nguvu tukitumia ya kwamba chochote kisicho cha Mungu ndani yetu kitachomoka, kitatoka, na damu na mwili wa Yesu ndiyo zitabakia ndani yetu, in the mighty name of Jesus. Simama na miguu yako, twende mbele za Bwana. Damu ya mkombozi, damu, tunasema damu, oh, damu ya Yesu, damu, oh, damu ya mkombozi, damu ikatiririka, damu, oh, damu, oh, damu ya mkombozi. Usiweke beat boss, usiweke beat. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo. Oh, damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo. Oh, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu iliyomwagika inaweza. Damu ya Yesu msalabani, damu ya Yesu inatawala, damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo. Sema Bwana Yesu, nataka turudie haya maombi nyuma yangu. Sema Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa yangu.
Samehe dhambi kosa yako siku ya leo napokaribia kula mwili wako na kunywa damu yako, samehe dhambi zangu, takase siku ya leo, na jioni siku ya leo,
Siku ya leo ninapokaribia kula mwili wako na kunywa damu yako, nisamehe dhambi zangu, nitakase siku ya leo. Ninajioji siku ya leo, wacha mwili wako na damu yako
acha mwili wako na damu yako ilete afya, isilete laana ndani ya mwili wako, ndani ya maisha, kwa jina la Yesu.
silete afya, isilete laana ndani ya mwili wangu, ndani ya maisha yangu, kwa jina la Yesu. Amen. Maandiko inasema ya kwamba katika Luka 22:19 akatwaa, inaanza na mkate. Maandiko inasema kwamba akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho. Kikombe nacho vivyo hivyo, baada ya kula, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Damu ya Yesu ni agano mpya. Tunaomba Bwana Yesu kwa ajili tu ya mkate huu. Huu ni mwili wako, unasema unalete fellowship communion karibu na wewe. Yesu, ninaombea mikate hii, naitoa katika ukawaida, imetengezwa tu na watu wa kawaida wa dini, naitoa katika hali ya kawaida. Bwana Yesu, ukaingie katika mkate huu, na hiki vikombe hizi tunatumia kama damu yako, ikageuke kuwe tu ni damu ya Yesu. Kama kuna mtu aliyemeza sumu, kuna mtu aliwekewa kitu kisichokufaa ndani ya mwili wake kupitia damu na mkate huu, kikatoeke na kuchomoka kwa jina la Yesu. Magonjwa yatoke, sumu ikatoke, laana zitoke, takataka zitoke, milango ifunguke, magonjwa yafunguliwe yatoke, milango mipya inaleta ukurasa mpya, agano mpya, mambo mapya yatafungwa, mambo ya kale yanaanza, mambo mapya, mambo mapya. The blood of the new covenant, the blood of the new covenant, in the name of Jesus. Naomba nguvu zako, naomba uweza wako, Roho Mtakatifu wa Bwana ukatakase masaa haya. Neema yako isiyo ya kawaida, neema yako isiyo ya kawaida, neema yako isiyo ya kawaida, neema yako isiyo ya kawaida. Watu hawa wakikula tu, nguvu yako inawakalia, nguvu yako inawakalia, magonjwa inatoka, laana zikatoke, mapepo ikitoka, wanapona nyumba zao, laana za ukoo, laana za visasi vianze kutolewa in the name of Jesus. Naomba tu ushers wawili wachukue, mmoja mkate na mwingine hiyo maji. Hakikisha kila mtu usipatie mtoto. Maandiko yanasema waliokula kwa kukosa fahamu walikufa. Hii sio tuna Paulo anasema mkiwa na njaa tengenezeni sherehe na mtakula kule nyumbani kwenu. Usijaribu kupea mtoto, hii ni hatari. This is a danger. Hii ni hatari sana. Maana tumeiombea, tumeitakasa, tumeigeuza sio mkate tu, sio damu, sio kinywaji tu. It is resembling the body of Christ and the blood of Jesus. Twende, twende Bwana. Twende, twende kwa worship. Na usiweke mbichi, weka tu strings. Kabisa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, Kabisa. Na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Unasema nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Bwana. Magonjwa ya shetani yameshindwa na Yesu. Mwambie Bwana, magonjwa ya shetani yameshindwa na Yesu. Mwambie Yesu, magonjwa ya shetani yameshindwa na Yesu. Asifiwe Bwana. Damu ya Yesu inaweza, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu
Usafisha
isha
kabisa.
damu ya Yesu iliyomwagika naweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza
Damu ya Yesu inaweza mambo yote.
damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika
Yesu inaweza mambo yote.
Akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa, akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho. Unaweza ukakula. Kikombe nacho vivyo hivyo ya kula baada ya kula, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu iliyomwagika kwa ajili yenu. Nataka tuchukua dakika kidogo tukiwa ndani ya Bwana. Unaomba tu kwa Bwana, unamwambia Bwana asante. Asante kwa ajili ya damu yako, asante Yesu kwa damu yako, asante kwa ajili ya mwili wako. Maandiko inasema ya kwamba kama kuna wagonjwa watapona, kama waliofungwa watafunguliwa, waliomeza vitu vya kipepo, waliomeza sumu itatoka, magonjwa yatatoka. Naomba kwa jina la Yesu, kupitia mwili wa Yesu na damu yake, magonjwa yatoke, sumu itoroke, masomo zote magonjwa, laana zianze kutoka, anga ianze kufunguka, anga ianze kufunguka, maisha mapya, a new life in your life, maisha mapya, maisha mapya, mapepo yapigwe, naita nguvu za Bwana, mapepo yatolewe, mapepo yanatolewa, magonjwa yatolewe, sumu itolewe, laana zitoke, laana zinatolewa, laana zinatolewa, laana zote, chochote ambacho sio cha Mungu kinatolewa ndani yako, kinatolewa, kinatolewa, unasafishwa, magonjwa yanaondoka, asima, kifua inatoka, magonjwa, malaria, maumivu inatolewa, inatolewa, inatolewa in the name of Jesus. Damu ya Yesu yenye uweza, damu ya Yesu bado ni mbichi, hiyo damu bado ni mbichi, inaongea. Wacha ikaongee siku ya leo, wacha ikaongee Baba, ikaongee Baba, ikaongee kwa watu hawa. Damu ya Yesu ikanene kwa mwili, watu wanapona, watu wanapona, alsa zinatoka, mauvimbe yanatoka, yanatoka, yanatoka in the name of Jesus.
Neema inashuka, neema mpya ikashuke, neema inashuka, neema mpya, neema mpya, neema mpya. Oh, New Testament, a new chapter, a new chapter. Mateso yaondolewe, mateso, mandene, mambo ya kale kupitia damu ya Yesu na mwili wa Kristo, mambo ya kale yanaondolewa. Unakuwa upya, unafanywa mpya sasa, unakuwa mtu mpya. Pokea maisha mapya, pokea neema mpya, pokea neema mpya, pokea maisha mapya, pokea neema mpya. Asante Baba kwa ajili ya ibada hii, asante kwa ajili ya nguvu zako Bwana, asante kwa ukumbusho huu Bwana. Magonjwa yameondoka, laana zimeondoka, watu tayari wamepona, magonjwa imeondoka, sumu na mitego imeteguliwa katika jina la Yesu. Asante kwa damu ya Yesu. Thank you for the blood of Jesus. Asante kwa ile kazi ulimaliza kwa msalaba. Asante kwa kazi uliyomaliza kupitia damu yako. Watu wanapona, milango inafunguka through the blood. Mambo mapya, laana za ukoo, laana za ukoo, laana za ukoo, laana za ukoo, every bloodline, every spirit now, bloodline ipigwe na moto. Laana za ukoo katika damu zing'olewe na moto, zing'olewe laana za ukoo. Damu ya Yesu, laachilia moto, laachilia moto, laachilia moto, laachilia moto, laachilia moto, likamatwe hiyo misingi ibomoke, bomoka, bomoka in the name of Jesus. Asante kwa neema ya ajabu, asante kwa nguvu za tofauti, asante kwa uwezo wa ajabu, asante kwa ibada hii. Kuanzia siku ya leo Bwana, tumefanyika wana, tumekuwa viumbe vipya, mambo mapya yanaanza, mambo mapya yanaanza, mambo mapya yanaanza, mambo mapya yanaanza. Kanisa linakuwa na umoja, kanisa linakuwa na umoja, umoja unashuka, one unity now, umoja unashuka, umoja unashuka, upendo unashuka, upendo unashuka, upendo unashuka, upendo, neema, upendo unashuka, upendo unashuka, upendo unashuka, oh, unashuka, hiyo hiyo ndio hiyo, hiyo hiyo ndio hiyo, hiyo hiyo ndio hiyo, damu ya Yesu, blood of Jesus, blood, blood of Jesus, blood, damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Kila roho isiyo ya Mungu, kila roho, kila magonjwa, kila roho isiyo ya Mungu ikamatwe, ikamatwe na moto, naachilia moto, naachilia moto wa damu ya Yesu. Nyumba zima moto, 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 fire, moto, fire in the blood of Jesus, fire in the blood. In the name of Jesus. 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 Inua mikono kila mmoja. Inua mikono tu hapo nyuma. Kila mtu inua mikono yako. Inua mikono. Tunaambiwa tusifanye na dini. Hatutafanya na dini. Inua mikono. Inua mikono. Inua mikono yako kwa imani. Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Kupitia damu ya Yesu. Kupitia damu ya Yesu. Kupitia damu ya Yesu. Kupitia damu ya Yesu. Watu wanapona kupitia damu ya Yesu, kupitia damu ya Yesu, kupitia damu ya Yesu. Kila roho isiyo ya Mungu, kila roho isiyo ya Mungu kwa kanisa, magonjwa, laana zote kupitia damu ya Yesu ianze kukamatwa. Naachilia moto, naachilia moto, natakasa maji haya. 1, 2, 3, yasiyo ya kawaida. Moto, moto, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Watu wanasafishwa, watu wanapona, wanafunguliwa. In the name of Jesus. Damu ya Yesu. Power in the blood of Jesus. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Zote za ukoo kupitia damu ya Yesu zing'olewe, kupitia damu ya Yesu zinang'olewa, zinang'olewa, haya zinang'olewa. Wewe roho ya ukoo, roho ya ukoo uliye kwa damu unayekatalia, haya anza kukamatwa, kamatwa, kamatwa, kamatwa na moto, kamatwa na moto, kamatwa na moto. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Hula mashakata babuskata. Lele buru shanda rabasika. Rebeduskata babu. Damu ya Yesu inaweza. Damu ya Yesu ambayo ni mbichi kwa msalaba. Damu ya Yesu naiona bado ni mbichi. Wapendwa, ile damu bado ni mbichi. Ile damu haijaharibika. Ile damu haijaoza. Ile damu haina harufu mbaya. Ile damu bado ni mbichi. Ile damu inaponya. Ile damu inakomboa. Ile damu ni mbichi bado. That blood is still fresh. Asante kwa uwezo wako Bwana. Asante kwa nguvu zako na mamlaka. Thank you for your power, thank you for your presence. Asante kwa ibada hii, asante kwa watu hawa. Hawatabaki watu wa kawaida. Milango mipya inafunguka, anga mpya zinafunguka kuanzia leo. Chochote kilikuwa kimekukamata, kiachilie maisha yako, biashara kupitia ibada hii, hizo njia zifunguke, hali yako ifunguliwe katika jina la Yesu. Kuanzia leo, a new testimony. Kuanzia leo, ukurasa mpya, anga mpya, a new covenant, a new covenant in our lives. Asante kwa nguvu zako, asante kwa uweza na mamlaka, asante kwa rehema za ajabu, asante kwa kuwa Yesu unatawala, asante kwa neema zako Jehova, asante kwa utukufu wako Bwana.
We thank you, Jesus, and we honor your holy name. Thank you, Lord Almighty, for your word, the Father you have released upon us. Thank you for all servants and the ministers that have ministered today. Lord, I pray that you may increase in them. I pray, Jehovah, Lord, thy word that accompanies, Jehovah God, the Holy Communion, may be upon our lives. Let the grace operate in our lives. In the name of Jesus, and all promises that Lord accompanies the Holy Communion, Jehovah God, may begin to manifest in our lives. Asante Mfalme kwa ajili ya neema kuu. Asante kwa watu wa Bwana, watoto kwa watu wazima. Na wabariki Mfalme hata wanapoondoka mahali hapa kwenda nyumbani. Yesu kawalinde pasiwe na mmoja. Yesu ulisema ya kwamba malaika watakushika usivunjike mguu, wala ninatangaza hakuna mfupa wa yeyote yule utakaovunjika. Nuksi, visirani na maovu hayatakufikiria kwa jina takatifu la Yesu Kristo. Asante kwa neema ya ajabu, asante kwa kila mmoja. Kwa jina tukufu la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Asante.